Rais wa Urusi Vladimir Putin anasema kwamba licha ya nchi za magharibi kuiwinda Urusi, lakini pia licha ya mataifa hayo ya magharibi kuweka vikwazo vingi kwa Urusi, lakini vikwazo hivyo vimekuwa ni bure. Putin alisema akidai kuwa nchi yake bado ina ustahimilivu licha ya mashinikizo ya vikwazo ambayo hayajawahi kushuhudiwa kuisaka Moscow. Rais Vladimir Putin ameshughulikia changamoto zinazoendelea na zinazoletwa na vikwazo vya kimataifa na shinikizo kutoka nje, na ameeleza hayo katika kikao cha mashauriano ya chama tawala cha United Russia siku ya Jumamosi. Anasema Vladimir Putin, Urusi inakuwa, uchumi unakuwa, na hii ni dalili inayoonyesha wazi kile kilichotendwa na nchi za magharibi hakikufaa chochote. Hii ni dhidi ya hali ya vikwazo ambavyo havijawahi kushuhudiwa, uingiliaji kati usiokuwa na kifani na shinikizo kutoka kwa wasomi watawala wa baadhi ya mataifa hasa ya kimagharibi, Putin alisema. Aidha, amesisitiza kwamba hakuna usaliti au majaribio kutoka nje ya kutuzuia yatawahi kutoa matokeo. Hakuna nchi ambayo itaweza kutuzuia katika jambo lolote. Hakuna kikwazo ambacho kitatuyumbisha kiuchumi, anamalizia rais huyo wa Urusi Bwana Putin. Bunge la Umoja wa Urusi linatazamiwa kubadilisha mpango wa katiba ya chama na pia kuzungusha mabaraza yake ya juu na pamoja na makao makuu. Urusi itafikia malengo yake yote ya muda mfupi pamoja na muda mrefu. Hii ni kwa mujibu wa Putin ambaye ameongeza wakati wa hotuba yake. Lakini pia amesema kwamba Umoja wa Ulaya EU umeshindwa kukata uhusiano wa nishati na Urusi. Lakini pia amesema kwamba ni kutokana na hali ya maisha yao ilivyokuwa ngumu baada ya kuweka vikwazo ambavyo havikuwa na mfano wake tangu uhusiano mbaya ulipoanza kati ya Urusi na mataifa hayo ya Magharibi. Baadhi ya mataifa katika Umoja wa Ulaya yanaendelea kununua nishati inayotokana na Urusi yakikaidi hadharani wito wa Brussels wa kujitoa, wakati wengine hufanya hivyo kupitia maamuzi. Kulingana na watafiti wanaofuatilia, mwezi uliopita gazeti la Bloomberg lilionya kwamba duru ya hivi karibuni ya vikwazo vya Marekani ambayo ililenga Gazprom Bank ya Urusi inatishia kusababisha shida ya nishati katika Ulaya Magharibi. Washington na washirika wake wameweka rekodi ya vikwazo 22,000 dhidi ya Moscow tangu mwaka 2014 wakati mapinduzi yaliyoungwa mkono na Magharibi huko Kiev yaliposababisha Crimea kujiunga tena na Urusi na kusababisha mzozo kati ya Ukraine na jamhuri za Donbas. Idadi ya hatua zilizoongezeka katika kuzinduliwa kwa operesheni maalum ya kijeshi mnamo Februari mwaka 2022 ni miongoni mwa mambo ambayo nchi za Magharibi zilidhani kuiwekea vikwazo Urusi ni kuweza kuifanya Urusi isiweze kupambana katika vita hivyo. Putin amesema kwamba Moscow kwa muda mrefu imekuwa ikishutumu vikwazo vya Magharibi kuwa ni vikwazo haramu, na ilibainisha kwa zaidi ya tukio moja kwamba hawa wameshindwa kufikia lengo kuu la kuyumbisha uchumi wa Urusi na kuitenga nchi kutokana na mfumo wao wa fedha wa kimataifa. Urusi haikwepeki. Urusi ni nchi ambayo inahitajika kila siku kwa mataifa ya Magharibi. Ndicho kinachowakuta watu wa Magharibi. Wanashindwa sasa kuitenga Urusi na wanahitaji rasilimali zilizopo baada ya Marekani kuwanyonya vya kutosha, anasema Vladimir Putin. Badala yake nchi za kimagharibi zimepinga nchi zilizowalazimisha. Sasa wanakuja Urusi moja kwa moja kuhitaji rasilimali za mafuta na gesi. Nchi za magharibi baadhi yao zimeanza kuyumba kiuchumi na hali ya maisha yao imezidi kuwa ngumu. Walidhani hali hiyo ingekuwa kwa upande wetu, lakini imekuwa upande wao, anamalizia rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin. Moscow inauona mzozo wa Ukraine kama vita vya wakala wa kuidhibiti Urusi. Kwa miaka mingi imetoa wasiwasi juu ya upanuzi usiozuiliwa wa NATO kuelekea mpaka wake, wakati kambi hiyo inayoongozwa na Marekani imeieleza kama tishio linalowezekana kwa taifa hilo la Kirusi. Basi mtazamaji, hayo ni maneno ya rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin akisema kwamba nchi za magharibi kupitia vikwazo vyao ni kama vile vikwazo vimewadhoofisha wenyewe, na kwamba Urusi inazidi kukua kiuchumi na kwamba hakuna kikwazo kitakachoweza kuiathiri Urusi katika uchumi wake unaozidi kukua kila wakati. Nawe una nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote kupitia The World News.